CHUM TV, furaha kiganjani.
Mwenyekiti wa chama cha AAFP Said Sudi amemuomba Rais wa Zanzibar kufanya mabadiliko katika Tume ya Uchaguzi ZEC kabla nchi haijafika kwenye uchaguzi ili kuwe na tume huru itakayoweza kusimamia uchaguzi mkuu.
Mimi ningetoa ushauri kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwamba yale maneno yanayosema no reform no election, basi yale ayazingatie sana, kwa sababu ikiwa hakuna mabadiliko kwenye tume ya uchaguzi na uchaguzi wenyewe, maana yake ni kwamba vyama vyetu vinakuja kukusindikiza wewe ili uwe rais tena kwa mara nyingine, jambo ambalo haiwezekani. Haiwezekani kwamba vyama vinakuja kupambana katika uwanja wa kutafuta mshindi, lakini ikawa tume ni yako mwenyewe. Ikiwa wagombea watakuwa 10, basi wewe wa 10 ndio uliyeunda tume hii. Ikiwa wagombea watakuwa 15, basi wewe wa 15 ndiye uliyeunda tume hii. Haiwezekani, Mheshimiwa Rais. Kimsingi ni kwamba lazima tupate mabadiliko ya tume. Unataka tuweze kuwa na uchaguzi wa huru na haki, tunakwambia tena, no reform no election. Lazima ufanye mabadiliko ya tume ya uchaguzi, ipatikane tume huru itakayoweza kusimamia uchaguzi wa Zanzibar ili tuweze kupata kiongozi bora na wabunge bora na wawakilishi bora na madiwani bora. Lakini sio bora tu rais, bora mbunge, bora mwakilishi, bora diwani, kwa sababu tu kuna kitu kinaitwa uchaguzi. Haiwezekani, Mheshimiwa Rais. Kimsingi tunakushauri na tunakwambia kwamba no reform no election. Haya ndiyo mawazo yangu ya chama cha AFP upande wa Zanzibar. Upande wa bara wanajuana wenyewe namna ya kuendesha harakati zao. Nimewapa mamlaka wafanye wanapotaka wao kwa upande wa bara, lakini kwa upande wa Zanzibar mimi nakwambia kwamba tunahitaji mabadiliko kwenye tume ya uchaguzi kabla hatujafika kwenye uchaguzi, kabla hatujaingia kwenye mchakato wa wagombea kuteuliwa na tume. Tunakwambia kwamba tunahitaji mabadiliko ya tume ya uchaguzi.
Akizungumzia mgogoro uliopo katika chama hicho, Said Sudi amesema mgogoro huo hauwezi kupata suluhisho isipokuwa kwa msajili wa vyama vya siasa.
Ni kweli kabisa kwamba kuna mgogoro katika chama cha AFP, kuna mgogoro mkubwa ambao kwa namna moja au nyingine mgogoro huu hauwezi kupata suluhisho isipokuwa kwa msajili wa vyama, kwa sababu yeye ndiye mlezi wa vyama vya siasa. Kwa vile kama msajili wa vyama vya siasa wewe ndiye mlezi, ningeomba hili uliangalie, kwa sababu ni jambo la kusikitisha. Watendaji wote wa juu wasikie kwamba AFP upande wa Jamhuri ya Muungano haina mgombea. AFP upande wa Zanzibar mgombea amepata baraka za kikao kamati maalum, kamati ndogo maalum ya Zanzibar ndio iliyotoa mandate ya kumpeleka mjumbe huyo kwenye mkutano mkuu.
Hapa makamu mwenyekiti wa AAFP Omar Juma Saidi anaelezea chama hicho kinapaswa kujitathmini upya na katiba iliyopo ya chama hicho ambayo kwa sasa inalalia upande mmoja.
Kuna kitu ambacho siku zote huwa kinanipa tabu sana. Hii katiba ya chama ambayo tuko nayo sasa, katiba yetu ya Alliance for Africa Farmers Party, kuna vitu vingi vimeelezwa huko. Jambo la kushangaza na ile ni mantiki ya kuona kwamba labda kuna namna ya kufanya kukidhoofisha chama, kumetajwa humu mambo mbalimbali ikiwemo labda mamlaka za chama katika tawi, katika ngazi ya kata, katika ngazi ya wilaya, katika ngazi ya mkoa, katika ngazi mbalimbali. Lakini ukiangalia katiba ya chama, ukisoma katika mamlaka ya kamati kuu ndogo ya Zanzibar kwa mfano, kwenye tawi kumeeleza mambo mbalimbali, tawi linaundwaje, shughuli zake ni zipi, mamlaka yake ni yapi, majukumu yake ni yapi. Lakini ukija katika swala la kamati kuu ndogo Zanzibar hakuna kipengele hicho, kitu ambacho inaonekana kwamba kuna kasoro nyingi sana za hii katiba ya chama.
Na kuna kitu ambacho sasa kama chama tujitathmini upya na katiba iliyokuwepo na tuangalie uwezekano wa kubadilisha, kufanya maboresho ya katiba ili kuifanya katiba tuliyokuwa nayo iendane na wakati tuliokuwa nao. Vinginevyo itakuwa ni katiba ambayo inalalia upande mmoja, upande mmoja umetoa mamlaka kubwa, lakini upande mwingine kwa upande wa Zanzibar inaonekana mamlaka ni madogo. Sasa nilitaka nizungumze hili kwa sababu kumekuwa na mambo mbalimbali yanaendelea siku hizi. Kunatoka vijana katika chama wanakwenda katika media wanazungumza mambo mbalimbali bila ruhusa ya chama. Na kwa sababu katika chama inasema kwamba msemaji wa chama ni mwenyekiti. Sasa leo tunaona kwamba watu wanatoka tu, anatoka mwenyekiti wa vijana, mara anatoka mwenyekiti wa kitu gani, sasa hiyo itakuwa sio chama. Kwa hiyo niseme ya kwamba au nimalizie kusema kwamba taratibu au mwenendo inayokwenda katika chama si mizuri, na hii inasababishwa sana na mwenyekiti wa chama kwa kufanya mambo kinyume na taratibu, kufanya mambo ya kuvunja katiba. Na tunasema kwamba haya mambo yote yanayoendelea yarekebishwe. Vinginevyo ni kwamba kama chama tunahisi kwamba iko namna kubwa ya kufanya maamuzi mengine ya chama kwa kuondosha viongozi ambao wanaleta msuguano au mambo mbalimbali ambayo yanaleta sintofahamu katika chama na kuwafanya mtengamano au kufanya kutokuelewana baina ya viongozi wa chama.
Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ni mimi Latifa Mohamed.